Yo, people, welcome to Gunners Infantry Channel. It's your boy Will the Kid again on another episode, fantastic episode, man. Na kama kawaida kwenye set niko na co-host mwenzangu
DJ Dr. Price man, aka John the Baptist man, aka the Medallion man.
kabisa kabisa.
Still keeping it strong.
Eh, man, kuko venye kabisa. So episode legit kabisa. Episode
Namba 42 nafikiri. Ama tuko namba ngapi wewe?
moja. Eh?
42 eh?
42.
Eh, kama kawa man, kama dawa man.
Oh, yeah. So we're going strong, eh, kabisa.
Niambie inakuaje mzee?
How's it been a week, man, we all along? Mm?
Mimi nimekuwa fiti.
Mm.
Eh, like wiki imekuwa fresh, lakini football week haijakuwa vizuri vile kwa sababu I think since the last time tulipiga ile set tulikuwa tunangojewa na Paris Saint-Germain pale Parc de France,
Mm. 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 Oh, yeah. Pale Parc de Princess.
Parc de whatever.
Parc des Princess, man.
Yeah, Parc de Bus.
Yeah, man.
Walikuwa pale Parc de Bus. Uliona vile waliteseka hiyo first half man.
Ah, yeah.
Lakini wakaamua ku park the bus man.
Lakini wakatupachika kitu dakika la kwanza kwanza hivi, man.
Eh. Eh.
Kutoa walitudeflate tena kama tu.
Hatukupigwa dakika ya kwanza man, ilikuwa dakika 20 man. Eh?
Those are the first opening minutes, man.
Ni nini wewe?
Eh.
Kwani renye mlitupiga dakika ya kwanza? Si ilikuwa bado dakika 20. Ha? So tulipigwa dakika 20 something pale na alikuwa nani huyu jamaa?
At least
Who the was this guy man?
Ule alifunga.
Eh, bao ya kwanza ya PSG. Because bao ya pili bado, bao ya pili ilikuwa ni nani?
Hakimi.
Hakimi. Bao ya kwanza ilikuwa nani?
Vitinha ndio alishikiwa pena.
Eh, ni Ruiz.
Eh.
Ruiz aliwekelea kitu kingine.
Tuma kitu.
Ui.
Na hiyo ilikuwa kona, tulifungwa na set piece bado, ilikuwa kona.
Hiyo kitu ilikuwa yaani hiyo kitu ilikuwa inakaa mwiba yani kwenye kidonda. Ushadungwa na mwiba kwenye kidonda. Yaani jamaa alijaribu kuenda akaenda akaenda mpaka mwisho wake na boli ikaingia tu basi.
Unasema Raya sasa
Ah man. Pao kuna mse imagine immediately tulipiga bao, kuna mse alienda TikTok, alienda X akasema, "Ah man, Raya ni mfupi man." Hakuona vile kitu ilifichwa man. Raya si mfupi mzee.
Yeah.
Zile ah hapana.
Ah, ni mfupi. Kulingana na Donnarumma na Soma, man.
Ah kuna lakini Soma ni mzimu.
Eh, kwa sababu pia man,
By the PSG hawachukui kitu.
hiyo game tulishindwa kwa sababu pia hizo fingertip saves za
Hakuna story ya fingertip save bana. Alikuwa amesimama mahali pabaya.
Donnarumma.
Positioning at fingertip. Huyo mzee ameshika pena kwa hiyo game, fingertip is na shida gani?
Lakini kitu iliingia kwa mguu vizuri, man.
Eh?
Iliingia kwa laces, yani to kuingia kwa laces, man.
Eh, Ruiz man alituwekelea kitu man.
Yeah.
Lakini kama kawaida by the way tulitry eh.
Ati yeah.
Nasikia tulipata milioni, tulipata euro 93,000.
99 99 point something.
Thousand.
99 point, yeah, 99 point
Eh, so at least hata kama tulitoka pale, unajua tunaenda kupigana na Barcelona by the way.
and it's an improvement from our last, eh?
Unajua hivyo? Unajua tuko na game na Barcelona. Namba 3.
Oh, I didn't know that.
Lazima ikue. Sini Cup.
Oh, ni ligi. Eh, ni ligi.
Yes. Yeah.
Yeah. Lazima namba tatu watafute. Eh?
Check hiyo mse. Kwani sasa you know what I'm saying eh?
Oh my, oh my. So that's before the final, eh?
Hmm?
That's the final before the final, eh?
That's the pre-final.
Ah, yeah. Yeah, I mean,
So, mimi kucheza maanza na Lamine Yamal man.
tuko na Saka.
Saka Martinelli.
Tuko na Nwaneri.
Tino Neri, hey, Lewis Kelly.
Tuko na Calafiori.
Spima man.
Ah, kabisa kabisa. So out of the Champions League,
So that was a disappointing man. Yeah, man. Wakuja EPL man.
an improvement by the from last season tulitoka quarters, sasa tuko semis.
Quarter. Next time stepwise man.
Yep.
Unakumbuka zile ile kitabu ya maths ile ya primary?
Ile stairs ile mpaka 8 pale hivi.
Unaingia class 1, class 2, sasa tumefika ile class 7.
Yeah.
Mwisho ni getting crowned man.
Yeah, true that, true that, true that, yeah, man.
Yeah man. Lakini tuko na theories bana kila season.
Next season FC, man.
Nazi wako.
Ati unajua alikuwa anasema ati nani sponsor yetu next time?
Eh?
Ati nani watakuwa sponsors wetu next time? Netflix.
Eh, by the Netflix tujitolee man. Unajua Spotify walishaingia Barcelona man. Na?
Yeah, man. So
Eh man, by the way uliona nani kuna ile timu iko namba 16 imepata ni kama sponsor mpya wa jazi. No, hakuna Snapdragon tena.
Snapdragon FC.
Inaitwa Red.
Washa maliza na Snapdragon.
Walicheza na jazi mpya juzi.
Ah, yeah.
Na wakakula L man.
On to matters of Premier League.
EPL man.
Yeah, man.
So Saturday kama kawaida kulikuwa na early kick off. Hakukuwa na early kick off. Games zilianzia saa 11.
Eh.
I think early kick off ilikuwa Sunday.
A goal rush basi.
Game ya saa 8 ilikuwa Sunday. So kulikuwa na goal rush. Yeah man. Everton walipiga mtu akiwa away bana. 3-1 bana. Fulham waliekelewa man.
Oh yeah. Smith Rowe naye kumbuka aliweka kitu by the Fulham.
Yeah man. Brentford kapiga nani? Ipswich 1 1.
Mbeumo assist.
Ah, Mbeumo hakuna kitu alifanya. Yeah.
Alafu 115 charges bana wakashikiliwa na number last.
Yeah, but your game, yeah, I saw there was more to that game. Well, how Me, I was so astonished.
Mimi sikuwatch hiyo game, man. Nilikuwa nimefocus sana na game ya nani?
Oh, okay. Majority of the Majority of the games on Saturday I didn't get to watch them.
Na game ya Bournemouth na nani na Villa. Ulikuwa Bournemouth ama ilikuwa game? Kuna game niliwatch mimi ya Fulham, I think. Yes. Alafu kulikuwa na Brighton Wolves. Wolves walipigiwa mtaani mbili.
Yep.
So game ya mwisho ilikuwa Good Evening.
Welbeck alifanya kitu.
Good Evening na amepiga maklishi za 1-0 bana, game mbili in a row. Nakumbuka alipiga timu gani? Everton. Ama alipiga timu gani? Si Everton. Walipiga ka timu fulani ile last weekend.
A clean sheet tu bado, eh?
1-0 tu ile boy ya Tielemans.
Ah, hizo ni points za assistant manager pia pale kwa Fantasy Premier League.
I think walipiga Fulham. Walipiga Fulham 1-0. Na sasa wamepiga nani? Bournemouth 1-0.
Watkins by then ndio alifanya hiyo kitu.
So kulikuwa na game ingine pale Saturday.
Aha.
So kulikuwa na kick off, by the way.
Okay, Sabato, siku ya saba.
Eh?
Siku ya saba.
Sunday ni siku ya saba.
Nasema siku ya saba in some other
So nafikiri kulikuwa na sauti ya ground, man. Kulikuwa na Newcastle na Chelsea. Chelsea walikojelewa 2-0, man.
Ah, yeah, 2-0, man.
2-0 pale saa 8, man.
2-0.
Kwanza walikuwa pale Stamford, ilikuwa nani?
2-0, yeah.
St James.
Na Sarah Miss Jackson. Oh, kula red card, man.
Yeah, man. Nicholas Jackson, man.
Sarah Miss Jackson.
Yeah. Lakini alikula msee elbow, kwani alikuwa anahitaji nini ingine? Elbow kwanza intentional. Hii game niliwatch, by the way. Na afu game ingine yenye niliwatch, jamaa alijaribu kupiga remontada lakini ikakataa. Kuna timu ilijaribu kupiga remontada pale, man. Ilikuwa imevaa jazi mpya mbichi.
Oh, for the new season.
New sponsor wa jazi, man.
Ah, yeah.
The first time kulaunch jazi yao mbichi ni Man U.
Oh, sikuiona, man again.
Walipigwa na Bowen, man, na Soucek, man.
Eh bana, 2-2-0, man.
Yeah, man. Alafu kulikuwa na ile timu ya msituni na Leicester.
Ah, yeah, man.
By the way, Leicester ilikuwa imepiga msee moja, ikakombolewa alafu ikapigwa.
Wood, eh?
Alafu waka come back. Waka equalize, eh?
Ah.
2-2.
Ah.
Alafu kama kawaida No Trophy Cabinet FC wakapigwa na Eberechi Eze. Brace.
Mbili, mbili safi, mbili safi.
Alafu kulikuwa na game nyingine mzito sana pale ya the Campions.
Eh. Anfield, eh? Ah, man, we did the thing.
Na mbona walikuwa na boo Thomas Partey?
Si Thomas Partey.
Waliboo Thomas Partey before nani aingie.
Wachana Thomas Partey.
Wewe, mimi nataka explanation kwa nini walikuwa na boo Thomas Partey.
Mafans wao.
Liverpool.
So they're wicked, they're weak as fans, man.
Wanaboo aje player yenye hata si hajaichezea Liverpool,
Hata si hivyo unabua ni sawa Thomas Partey, people boo against their opponent. How can you boo against your own legend, man?
Huh?
Eh? Waliboo against Trent Alexander.
Ta ni legend.
Eh, man. Huko bana zile rosi zake huko man amesaidia Liverpool bana.
Ai, check you mse. Ta si legend.
So why boo him, man?
Ta si legend.
Eh? Why boo him bana?
Mimi hata simtambui, by the way. Aende tu.
Ah, no, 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 no. So against the big six we are unbeaten again.
Yeah, man. Liverpool wamechukua point mbili hii season kwetu.
So the first round tulienda draw tu bado hivi draw.
Hizi ni game sita tumecheza kwa ligi.
Unbeaten.
Liverpool hawajachukua point tatu. Respect your elders.
Ati first half akadhani kazi imeisha.
Ah.
Kipenga kilipuliza hivyo dakika kipindi cha pili.
Lakini nafikiri kina Saliba amechoka.
That guy has played certain games amount man.
Lakini bao ya Mato ilikuwa ingine hatari, man. Nani ile kichwa iliunganishwa na huko nyuma, man. Na nani? Na anaitwaje? Ile rebound. Eh?
Unaona eh?
Merino, man.
Kitu ilituma saa hiyo ndio nasema tulipigwa bao dakika za kwanza na Gakpo na Diaz. First half ikaisha.
No. Lakini bao ya Diaz bana alikuwa ameingia kwa na ubaya bana.
Unaona Saliba alikuwa amechoka ndio maana nasema hivyo eh.
Ameingia inayo kwa neti.
Hiyo bao angekuwa na zile tackle zake za hivi angekuwa sha nini.
Man.
So first half 2-0, second half in the first opening minutes of the second half.
Second half in short kuguza mpira. Tulikuwa 63, walikuwa 30 ngapi?
Possession possession hapa na pale. Martinelli cross ya Trossard.
Game yao next wako na nani, by the way?
Liverpool. Na wacha tutaangalia, tunaangalia tu saa hii.
Unajua hawajashinda game kutoka wanaanziwa kuwa champions.
This was the first game, eh?
Second, si walipigwa na Chelsea.
Oh yeah. By the
Cheki huyo mzee. Hawana kitu.
Liverpool wako na Brighton on Monday. So ndio ilikuwa game sasa Martinelli akaweka kichwa. In the opening minutes Odegaard akafinya kitu, but that's the Odegaard that we missed.
Ode alishoot mbili. By the way, uliona zile mbili?
Yeah. So
Kuna moja ilienda juu, kuna moja ikaenda na chini, man. Kwani uliwatch game yetu?
that's the Odegaard that we've been missing. Mm? That's the Odegaard we've been missing.
Kwa sawa tu.
Na alafu
Wewe uliwatch game yetu, by the way? Lakini uliona vile tulifanya? Ulikuwa na ripoti, eh?
Tulipiga remontada man, lakini ilikuwa incomplete. Eh?
So kitu ilipanguliwa, Merino akaingia nayo pale, walikuwa wameangalia offside but haikuwa offside.
Ah, mbaya sana.
Kichwa ya safi tena ndani.
Waliangalia je offside ya rebound na players wote walikuwa huko nyuma.
Wajua kama ni Arsenali, agenda lazima itafutwe. Unakumbuka hata pia walinyonga Bukayo Saka, haikuangaliwa man.
Eh. By the way, unajua
Eh? Martinelli pale, hata unaona vile ile bao walifunga dakika za mwisho mwisho. Ilikuwa like a goal that ilikuwa offside bado juu walikuwa wamefall.
Bao gani?
Unajua walikuwa wamefunga dakika za mwisho. Walikuwa wamefall Lewis Skelly pale, Konate alikuwa amefall Lewis Skelly pale kwa box na pia bado kulikuwa na off. So Merino alipatiwa red card pia.
Yeah, man, lakini ni makosa ya Raya.
Eh,
Mbona Raya asikii na history ya kurudisha bola hapo kwa nani?
So huyu atacheza tena because hapana, hii ilikuwa
Ni match moja, ni yellow mbili, ni match moja.
haikuwa yellow mbili, ilikuwa yellow mbili.
Racheza the last match.
So come back 2-2 pale, which meant tulitoka draw and position 2 bado hatuja cement.
Yeah. Atu cement, si timu ingine ilishindwa nani kupiga W. Sasa ni Newcastle imebaki man.
Ni Newcastle iko nyuma tu, nyuma yetu mbaya tena sana.
Sasa ni Newcastle imebaki na bado hata wakitupiga hatufiki. Si ni kweli? Hata wakitupiga hatufiki.
Na ni Newcastle,
Sisi tuko 69 or something.
sisi tuko 68 na Newcastle wako 66.
Eh, na Newcastle wako 60.
No, wakishinda ni 69 na tuko nao next, so we better hope for a draw ama tuwapige.
Tutapiga remontada tu, hakuna shida.
Yep. So that
Eh, I think hii story ingine ni story ya KPL eh. Eh, kulikuwa na matches, si ndio?
Oh, KPL, yeah.
Kwanza zilianzia Friday I think.
Ya KPL pale Friday kulikuwa na mechi Nairobi City Stars versus Mara Sugar pale Dandora Stadium. KCB versus Shabana FC pale Kenyatta Stadium. Bandari versus Kenya Police pale Mbaraki Sports. So results zilikuja hivi, Nairobi City Stars wakapiga Mara Sugar 3-2.
Ah, maana hiyo timu unaona kama hiyo timu ingetupiga singekuwa iko wapi?
Eh, mazee.
Ha?
Eh, hata unaona ni 3-2 bana.
Usipime man. Eh.
Ah, so KCB the Bankers wakapigwa na Shabana moja pale Kenyatta Stadium. Bandari wakapigwa na Kenya Police moja pale Mbaraki.
Baraki.
Games zikaenda Sato, tulikuwa na Mathare United versus Kakamega Homeboys, Sofapaka versus Kariobangi Sharks, Posta Rangers versus Bidco United na Tusker FC versus Murang'a FC. So for the results za hii weekend, Mathare United na Kakamega Homeboys, Kakamega Homeboys 1-0. Sofapaka versus Kariobangi Sharks 0-0. Posta Rangers versus Bidco 0-0. Na pale Murang'a Seals wakanyweshwa mbili baridi.
Sema tulipigwa man. Man, sikuweza kuenda hiyo game.
Yeah, true that. Pia mimi.
Eh, nilikuwa na 1-2 lakini I wish ningeweza kuenda. By the way, atmosphere ya Machakos pia kuna vile naweza man. I really hope but I think the next game tuko home.
Tuko home, yeah.
And I think pia the other one pia tuko home.
Yeah, next tuko na Sofapaka and Gor Mahia at home.
We are supposed to play Sofapaka and Gor. Yes.
Yeah, na funny thing, bado game week hiyo iko imeisha, kulikuwa na Mashemeji Derby was to happen no, on the Sunday.
On Monday. Sunday.
That was Saturday. So on Sunday Mashemeji Derby didn't happen because of pitch unavailability.
Lakini si ilikuwa wacheze Kasarani ama ilikuwa nini?
Yeah, but sasa juu
Lakini mbona wanasema story za Kasarani, Kasarani iko under renovation? Si ndio inakuwa prepared for CHAN.
ya CHAN, eh.
So how did they book that as the nani?
I would wonder why would you hype it without even a venue first? No.
Waliuza tickets?
Yeah, kila mtu alibaki na online ticket yake, so maybe ni redeemable for the next match, but that shows for teams like Gor Mahia, they've been since from the 1980s, 70s, 60s.
Yeah.
But having a team like that shows that hatujainvest na sports vile sana kama timu hiyo haina pitch kama yao.
But kwa nini Gor haina pitch?
No, ndo nasema shows vile hatujainvest vile na
Lakini nilikuwa nimesikia ile kuna stadium fulani inakuanga pale Jogoo Road. Unajua Jogoo Road eh? Kama unaenda hii barabara kwenda huko Eastlands eh? City Stadium. Nilikuwa nasikia City Stadium ndio ilikuwa sijui sika ilikuwa ya Gor ama nini kitu kama hiyo. Lakini pia hiyo iko under renovation, haijafunguliwa tena.
Na pia sasa kuna
Na unajua kwanza hiyo ilikuwa I think ilikuwa one of the first stadiums zile zilikuwa na turf ile noma.
ile natural grass hiyo.
Class, yeah.
Ah, nice. Na pia nimesikia walikuwa wameacquire land in Machakos juzi juzi. Imagine a team like Gor iko na home ground yake in Machakos.
Gor. Ni sawa tu, I think ni sawa.
So they building a 60,000, what they said, the 60,000, yeah.
Ni sawa. 60 ama 6000.
60,000 capacity stadium.
Sasa si itakaa miaka 10 kama haijaisha.
Hmm?
Sitakaa miaka 10 kama haijaisha.
Let's wait and see. Itakuwa hayo na complex fulani hivi sasa. Yep. So that ndio ilikuwa hivyo. Now kwa table after game week 30,
Tumerudi number 17.
Yeah, tumerudi number 17.
17.
17.
Yeah, man.
With a negative goal difference of 18 and 29 points. Nairobi Stars behind us with 27 points, a negative goal difference of 17. So it's a difference of some points. Bidco number 16 with the points of 29 and a goal difference of negative 11.
By the way, tukishinda game tunaenda 32, eh?
Yep. Na hiyo 32 inatupeleka mpaka number safety number 14 huko.
16. Eh, 14, eh?
Eh. Cause 32, hata 32 Talanta yuko.
Kuna timu mbili ziko 32.
Itadepend pia na mabao zile tutafunga pia. And Sofapaka najua tutawapiga home. So come on you Seals.
Watoto ba Mungu lazima washike adabu.
Come on you Seals. So next game is tomorrow.
Wednesday.
Yeah, on Wednesday it's a game week. It's a very tight one. Na
Lakini mafans watokee, man. Tubebe hii kitu, man. Gini wasakawa, man.
Lazima tubebe hii kitu kwa sababu at the end of the day hatuwezi taka kushuka ligi.
Eh, man, kwenda chini, man, na timu kubwa, man.
Eh, bana, it's tough. So In terms mafans mi naweza wasihi sahii kama hata mafans wa Arsenal pia, these times is when you define your team because hii togetherness ndio muhimu.
Embarrassing.
Tukae kwa team, whatever may come, naona a win, a loss or a draw, support your team. Yeah.
So on to the next matches.
On to the next matches, kuna Ulinzi Stars versus Posta Rangers pale Ulinzi Sports Complex.
Man, Posta Ranger wapigwe tu, yani hii timu inaichukia. Ilipatiwa game, man, huko Machakos, man. Na ref.
Eh, ile game yetu.
Eh.
Ah, yeah. Kuna FC Talanta versus Tusker FC pale Dandora Stadium.
Pigwa pia hiyo. Hizo timu ndogo ndogo zote zinafaa zipigwe.
Eh, hii itafanya ligi pale juu ikuwe legit, eh.
Unajua ile battle ya relegation inafaa iende mpaka game ya mwisho. Lakini sisi tulikuwa tumetoka hapo yani.
Eh, na ndio itaenda tu sahi sahi.
Unajua tunafaa tukushika tu Gor draw, man.
Games zimebaki ni nne.
Yeah. Tukishika tu tuko na Mara Sugar, tuko na Gor, tuko na Sofapaka na nani mwingine?
I guess ni hizo tu.
Hapana, kuna games zilikuwa zimebaki tano.
Sofapaka, Gor na Mara.
Mara Sugar.
So kuna moja, eh?
Na kuna timu Ah.
Ah, okay. Then AFC Leopards versus Mathare United pale Dandora saa 10. Shabana Torebo Bay versus Bidco United pale Gusii Stadium. Kakamega Homeboys, Kakamega Homeboys.
Boys. Kuna plural hadi ya boys.
Yeah, man.
Boys.
Yeah, Kakamega Homeboys FC versus Kenya Police pale Mumias Complex.
Polisi wapigwe, man.
Mara Sugar versus Bandari.
Unajua polisi wakipigwa Gor wanachukua hii kitu.
Bado iko tight. Bado iko tight.
Polisi Lakini polisi washinde hii kitu.
Bado iko tight. Pia Shabana wakishinda hivi.
Ah, Shabana wako mbali, mzee.
Eh, basi wananusa, Wananusa, wako na ile
Tusker, timu ni nne. Eh, alafu malizia malizia.
Mara Sugar versus Bandari pale Awendo Stadium. Then Murang'a Seal versus Sofapaka pale SportPesa Arena.
Yes.
Then on Thursday kuna Kariobangi Sharks versus KCB FC pale Dandora Stadium and Gor Mahia versus Nairobi City Stars pale Dandora Stadium. Yep.
Okay, so kwa the English Premier League two games zitakuwa Friday 16th of May. So kuna matches za Premier League zitakuwa, kutakuwa na FNL. Inaitwanga FNL.
Friday Night Football.
FNF.
Game week 30. This game week 36, eh?
36. Yep.
Yep.
36.
36.
So 36 tuko tunaanzia pale Villa Park. Villa na Tote.
Good evening.
Yes. Kuna bado kuna pale Stamford Bridge. Chelsea na number 16.
Ina draw for me.
Number 16, eh? Tutaji jina. To waste time. Haya, alafu game zingine zitakuwa Sunday. So Sunday tuko na msururu, eh? Tunaanzia pale saa 8.
Saa 8.
Everton Southampton.
This is a game for Everton.
West Ham saa 10 pale na 15. West Ham Nottingham.
This is a high scoring draw for me.
Brentford Fulham saa 11 na Leicester Ipswich.
Hii patia Brentford.
Na Leicester Ipswich.
Leicester Ipswich patia Leicester.
Alafu game ya mwisho, ile match of the day, itakuwa Arsenal versus Newcastle United pale Emirates Stadium.
Kabisa. This we want a win or a draw. This is an Arsenal win home. This is the last game of the season at home at Emirates.
Oh. So zingine zote ni away.
Yes, game ya mwisho sasa 37 tutacheza away.
Ni 37 kweli? Sisi tukicheza tuko 36 pia sisi.
Tuko 36. Tuseme Tumecheza 36 by the tunaenda 37, 38.
37 na 38. Tutakuwa tumebakisha moja.
Tumebakisha mbili.
Tukicheza tutakuwa tumebakisha moja.
Newcastle home, Southampton away.
Haya, kutakuwa na game ya Monday Night Football, kutakuwa na Brighton Liverpool pale pale inaitwa Amex Stadium.
Amex Stadium. The Seagulls, patia the Seagulls hapo.
Amex Stadium. Yes, alafu tarehe 20 ni Tuesday kutakuwa na Crystal Palace Wolves.
That is Tuesday. Patia Crystal Palace.
Selhurst. Alafu kutakuwa na Man City Bournemouth pale Etihad.
Patia City game.
Yes. I think
Ligi ndio hivyo kuna bado FA Cup.
Is it final ya nani? I think kuna final ya Europa. Is it a Euro final ama what is it? Because naona kuna Tottenham na Manchester United, but nasema knockout stage. Haijafika finali?
So kwa finali hiyo. Hiyo kwa finali.
What is this?
Iko 21st.
21st May. Mbona nasema knockout stage? Ya Europa na Conference. Ah, okay. Alafu kuna Crystal Palace versus nani?
Man City.
Man City. The FA.
Yep.
I think that's all.
Yeah, kama kawaida people, thanks for the love, thanks for the shares, thanks for the comments, thanks for the subscriptions.
Umeona vile kitu imeburuka, man.
Yeah, man, thanks for the interaction pale kwenye socials, man. We are here to give you nothing but Arsenal and Murang'a Seals.
Na msijali, bado kuna ile prize yetu, man.
Vibes.
Ukiwatch episode hadi mwisho, unajua mwenye atashinda the Fantasy Premier League. Takuja kumzawadi kwa channel, man.
Oh, tumesahau mambo ya fantasy. Fantasy sasa hii kama una hujatumia chips, tumia chips, ma games ziko back to back.
Nilitumia bench boost nikauma nje, nikapata point 50.
Nimetumia assistant manager mazee, imenilock kutumia Eh, man.
Vitu zingine, si So pia mimi nataka kutumia assistant, alafu nitumie
Ah ah, huwezi tu ukitumia assistant itakulock for 3 game weeks.
Also basi nitaitumia ya mwisho, game ya mwisho.
Lakini yeah, Iko sawa tu.
Ama wataitoa? Because sitaki kucheza wild card. Na I think niko na kitu niko nayo, niko na vitu kaa tatu.
Ah, sasa mimi sahii niko na bench boost na niko na triple captain na sijatumia.
Ama nipige wild card niweke Wood na kila mtu kwa hiyo game. Ngojeni mtanitambua.
Yeah, Gunners msikufe moyo, bado tupo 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 tu kabisa. Pia Murang'a Seal bado tupo tupo kama kawaida. See you on the next episode.
Peace out, man.